Hakikisha unachokiamulia kiamue kwa ukamilifu na ukijua wazi kuna kitu fulani kinatakiwa kianze kuchukua nafasi ya hatua mpya. Kwa nini nimesema hivyo? Ukianzisha kampuni, mara nyingi mle ndo kuna kuwaga na wazuri na wabaya. Wabaya wanataka kuifilisi kampuni, wazuri na mara nyingi wazuri huwa hawaaminiki, kwa sababu wewe unamwamini yule anayeongea kukuletea taarifa fulani, unaacha kuzichunguza, unapokea taarifa na uoni baraka yoyo mtu kukaa kwake hapo, vitu gani vinaendeleaga akiwepo yeye. Kwa wakati unapopelekewa taarifa kwa kuchunguzi, unajikuta unaondoa mtu mzuri, unawaacha wabaya. Maandiko anasema Yusufu alipoingia kwa Potifa, mali ya Potifa iliongezeka na Potifa alijua imeongezeka. Kilichotokea mke wake akachongea, huyu umeniletea bala zuri humu ndani, nilitaka kunifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hafai huyu mtumwa, aondolewe. Wabaya ambao walikuwa wastawishi vitu wakabaki. Akachukuliwa Yusufu akapelekwa gerezani. Mtu mzuri ambaye vitu vilikuwa vinaenda hapo na alikuwa anavisimamia. Na kwenye hilo jambo huyo mke wa Potifa hakuwa peke yake, ni mipango inakuwaga na watu wengi ya namna hiyo. Ijaandikwa tu, lakini ni mipango inakuwa mingi. Kuna wale ambao wanaongea kwamba huyu usimuone kama ni mzuri, ana mambo fulani mabaya. Sasa huyu anatakiwa aondolewe kwenye eneo hili ili eneo hili liwe na amani, kwa sababu anayezalishwa na bosi akijua huyu anasimamia vizuri, mara nyingi tunashindwaga kujizuia, unaanza kumsifia mbele za wabaya. Unaambia si anafanya vizuri sana huyu, mambo yanaenda huyu, tangu ameingia hapa mambo yanaenda. Sasa kitendo cha kumsifia mtu mambo yanaenda mbele ya watu mabala zuri, manake umetengeneza njia aondolewe mapema. Kwa nyinyi ambao mnakuwa na wafanyakazi, mnatambua huyu mzuri, huyu mbaya, huyu ana matumizi mabaya ya mali, huyu ni mdokozi, yaani anakutia hasara. Au umeweka vitu umepanga vitu vyako bei kwamba hivi nitauza 150,000, yeye anampandisha bei anaweka 200,000. Kwa vitu vinakaa kwa muda mrefu mule. Akiwepo yule ambaye ni mwema, akisimama biashara zinaenda, 150,000 anauza kwa siku hata milioni 4-5. Lakini akikaa barazuri yule auzi, au anaweza kuuza hata 20,000 30. Na wakati mwingine mabarazuri unaweza kupanga kitu cha 150,000 yeye akauza hata 30,000 40,000. Mradi apate ile hela akatumie yeye. Ukija unakuta vile vitu havipo. Unaambia vitu vimepungua, hela ziko wapi? Ambia hata mimi nashangaa. Eti na yeye anashangaa wakati anajua. Na mimi nashangaa vinaenda wapi? Jitenganishe na watu wanaozuia maendeleo yako, na usiogope kujitenga nao. Pamoja na hapo inagharimu kujitenga na mtu wa hivyo, maana kufanya maamuzi ya kutokuogopa. Uchukulie muda kwamba litaanza tena kwa upya kuchipuka na litakuwa litatoa matunda.